Penda kusema sasa hivi ni mzee Mayele, ingénieur de guerre, munamwelewa Kanyama Kaloko Fulusi Kabambi. Nataka ongezea hiyo hojo ya ndugu yetu. E bwana, woshiseme Yakutumba ni Wafizi, ile ya kusema ni Wafizi ni bongo yako, sio Wafizi, kwa sababu kama iko anapata masiraa yenye guvernema inampatia Bafizi abaione, Bafizi abaione, anapatishia kama ni bakoleke bake, kama ni maadui wengine. Kweli niambie ama tujiulize, mtu mwenye anajitai kama yeye ndio mwenye anasimamia province ya Sud Kivu na anapata dotation kutoka kwenye kuwa serikali, kwa nini mtu wa akili asipane kwa watu yote? Mujiulize ile ni kesho. Kwa nini asipane kwa watu yote? Bwana ule anajitia iko kabambe sana na anajitia hakuna mwingine mwerefu kumshindia, na anajitia hakuna mwingine mwenye kuona mbele kumshindia. Kweli kuko wenye kumshindia siasa, kuko wenye kumshinda upambanaji, kuko wenye kumshinda kuelewa. Na kama iko anapata hii madotasio kutoka ku FARDC, anayuana na FARDC ni lengo labo ni moya. Banduku yangu, ule mwenye atasoma hii ojo yangu aoneshe mwingine, aoneshe mwingine mwenye kuwa Uvira, mwenye kuwa Fizi, mwenye kuwa Mwenga na kadhalika, kwa sababu masilaha haiwezi onekana kama vile pesa, kwa sababu pesa ni njia ya mtu binafsi, anaweze akazikule na bako banazikula pesa, lakini dotasio ya silaha ni yake yeye mtu peke yake. Kwa nini sasa yeye mwenye kudote masilaha 700 na zaidi ya pale tunashindwa na kufukuza adui mpaka tuingie Bukavu? Mujiulize pale, tunashindwa na kufukuza adui mpaka tuingie Bukavu ni shabaha gani? FARDC banakopele na Yakutumba, na hiyo juu yangu muitume mpaka Kinshasa kwa rais, bale benye kuwa pembeni na rais baisukume kwa rais, kwa sababu itabidi mpaka sie kwa sie kupambana, kwa sababu hatuone mwangaza, hatuone mwangaza. Kwa nini mtu mmoja tu ahatarishe usalama ya watu mamia? Ye ni nani? Alishakamata wapi? Alishapigana wapi na wapi? Alishakomboa wapi? Yeye mtu moya mwenye serikali iko na dote masilaha ya wingi ya uwingi, na batu wengine banalia masilaha, batu wengine banakuwa mu mapozisio bila kuona silaha hata moya, na serikali inayua vile, serikali inajua vile. Sawa, mimi hapa siyapataka silaha hata moya, na niko mtu wa Fizi, na niko hapa Uvira, na niko kumstari wa vita. Kwa nini siyapataka silaha hata moya? Banduku yangu, tuikale chini, tushikale sawa vile bapumbavu, tusikale kama vile bapumbavu, sababu mtu moya atajiita mimi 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 mimi, na kenye kwa nafanya akijulikane.
Kenye iko anaongoza akujulikane. Kwa nini tuko hapa tungali tunasimamia hapa hapa nani Runingu, na mpaka leo hivi hatuyaingia Kamanyola? Sababu ya nini? Sie bazalendo sie peke kama tuko na dotation hatuweze tukaingia Kamanyola na mpaka kuendelea mbele. Sasa bwana huyu anafunika batu macho, ama ni coopération yabo yenye banakopele pamoja na viongozi moja vya serikali. Nitawapatishia mfano. Mie na Abdu tuliingia Lubarika na ile madrone inatupiga tuko Lubarika, tulikosa lisasi. Ule Chibili ule munaita Chibili alitudote masasi ya mi pwese kanti sira yenye hatuna nayo, na ndio sababu ya mungini ya nani ya Lubarika kutegwa na adui, na ndio sababu ya Luvungi kutekwa na adui. Lakini tuliingiaka Katokota tukaikomboa muda wa siku 4, yeye akutumba kukuaka na bengine bake benye banajijua mumstari yabo abakukuaka. Nilikuyaka baona bote ni hapa Sange mukurudia na nilisha kamatiwa Lubarika, Luvungi lisha kamatiwa, ndio kubaona sasa hapa hapa Sange. Sasa batu kama bale serikali haina suivi kudote mutu na kufanya suivi ya ule mutu banadote ile vifaa binaenda wapi, binafanya nini na binafanya kazi gani? Bakongomani bengi batafungwa, bengi bataenda makala, kwa sababu hatutaachilia madesordre kama hii, hatutaiachililia hata siku moja, hata sekonde moya, tutafata kabisa mpaka kwa hatua ya mwisho, kwa sababu mtu mmoja atajitapa yiko anapigana na kwenye anapigania atuone bale bafanatike bake ndio wenye bana anatia mbele, bale banamsifia, bale wanajitapa anafanya hiki ana bya bongo bya bongo, muyuwe kama bitaleta utata mpaka mwisho. Sisi kwa sisi, sisi kwa sisi tutaambatana, sisi kwa sisi, hatutaachilia hii madesordre, kwa sababu yeye hana Mungu, yeye hana kiongozi mwenye kushinda viongozi vingine. Alishafanya nini? Alishakamata kijiji ya wapi tangia wakati wa Kabila nani, Kabila Yosefu anaongoza. Ye alikuwa mpoli, alikuwa anapambana na vikosi vya Kabila Yosefu. Alikamata lokalite ya wapi? Alikamata kijiji ya wapi? Mpaka kwa leo mnamuamini yeye sawa vile Mungu. Kwa leo anaongoza nini? Anagomboa mji ya wapi na ya wapi? Na ana vikosi vya kupambana, ana navyo hata siku moja. Ile masira ndio tunadai tupate ile masira tuione na igabuliwe kwa viongozi vyote. Kama ionekane ni fujo, FARDC ikamate hii ojo ichunge mzuri na analize hii ojo yenyewe mnatumana, kwa sababu munapanda vita katikati yetu. Hatutakubali mtu moya kupoteza kila kitu, kujitia iko kapable na hakuna chenye anafanya hata kimoya. Muwe munapanda fujo kati kati ya bazalendo kwa bazalendo, kwa sababu hatutasiporte mtu kama huyu wa kuharibisha kila kitu, kila kitu anajitapa yeye ni yeye tu na hakuna chenye anafanya. Na bale benye biko banamuapue bajue nabo bako na moto kumgongo yabo, bako na likala ya moto kumgongo yabo. Bote tutabambia bataenda njia moya, bajue ile ni kweli. Na hiyo jo natumana kila mutu aitumikie kazi. Aksanti. Ni Mayele Wilonja Kanyama Kaloko Fulusi Kabambi. Neno la pili naongezea neno la MONUSCO.
Tunasikia MONUSCO, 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 MONUSCO ndio itakuya hapa Uvira nafasi zingine kadhalika. Banduku yangu, MONUSCO ni Mungu. MONUSCO ajaribu kuingia hapa Uvira, tutaanzana naye vita. MONUSCO tutaanzana naye vita na MONUSCO na Rwanda tutachanga pamoya, na MONUSCO na Rwanda tutachanga pamoya. Si hatutakubali MONUSCO ingie hapa, kwa sababu tunajua MONUSCO ndio Rwanda, tunayua ile MONUSCO ndio M23, tunayua ile. Sasa nani atakubali MONUSCO ikuye hapa Uvira, Fizi na kadhalika? Nani atakubali ile? Bale bengine bakopere babo ndo batajua seme ni kweli, kwa sababu bote banayuana. Sawa pale niitaja mbele, bote banayuana na bote tutabachanga pamoya na bote bataenda njia moya, hakuna tena kuogopa. Na baambia bazalendo ba ndugu yangu, viongozi vyote bile vyenye kuwa na msimamo moya, bile viongozi vyote vyenye kuwa na msimamo moya, sio mambo tena ya kuogopa mtu, sio mambo tena ya kuogopa mtu ama ya kuogopa adui. Na kufa tutakufa, ni kawaida. Wewe ni uwe kesho na wewe utakufa kesho, uniuwe leo na wewe kesho huko maiti. Kwa nini nikuogope we mwanadamu? Tupigane vita na MONUSCO akikuya tumpige, na atupende kusikia sauti ya MONUSCO, atupende kusikia sauti ya MONUSCO. Benye batasoma hii sauti baitume kunevu ya Kinshasa. Mwenyiko anasema ni Kanyama Kaloko Furusi Kabambe MAYELE Wilonja Rashid, ndio mwenyiko anasema atupende kusikia sauti ya MONUSCO Muside Kivu ama nafasi zile zenye tuko, tutapambana naye, tuisha choka, tutapambana naye. MONUSCO ni mtu saa mwingine, yaani sasa atobolewe na risasi, shana tobolewa na risasi mwili yake sawa na ingine tu. Tunakatala MONUSCO, tunakatala MONUSCO, tunakatala na raia yote ya Kongo ikatale bale batu bajinga bale ba MONUSCO ni Banyarwanda. Kwa kila mtu anaonisoma hapa afate ile ojo na awe msimamo moya tu, hapana kuogopa ogopa ti. Tutaogopa nini? Tuko tunakufa, tutaogopa nani? Tutakimbia nini? Na waza ile ile ya MONUSCO ndio siweze kupenda kusikia masikio yangu, siweze kupenda kusikia hayo neno la MONUSCO, MONUSCO, MONUSCO mu masikio yangu. Mkongomani nani ama mzalendo nani mwenye anaweza sikia vya MONUSCO na ikale kimya? Aikale kimya, MONUSCO akuye huku kufanya nini? MONUSCO ndo anadote bale badui wetu. MONUSCO ndo anabadote lisase bote, basi ya Burundi anabadote, kama ni basi ya nani ya Kongo anabadote, kama ni bawapi bawapi anadote, kila mutu ule mwenye yuko upande ya nani ya kupiganisha nchi ya Kongo. Sasa ule ndio tutapue aingie wapi?